Praise God. Leo hii niko na sermon tu kiasi kwa tuongelee kitu inaitwa enemies, loving your enemies. The Bible says that love your enemies, do good unto them. And Yesu amejaribu kuongelea venye adui yako unafaa umtreat, and at the same time it's trying to differentiate, should I say differentiate ama illustrate how God treats his enemies, how God treats sinners. Then the Bible says it treats us the same as Christians and sinners at the same level. He doesn't discriminate. Biblia inasema mvua inanyeshea watu wabaya, inanyeshea watu wazuri. Haibagui. Yaani Mungu upendo wake haibagui adui yako. And you know most of us tunaogopanga sana kuwa na adui, tunaogopanga sana kuwa na enemies. And kama una adui, as a Christian you must understand that kama una adui hakuna mahali unaweza enda. Kama una adui hakuna kitu utaifanya. Ndio uendelee ufike penye unataka, you need to have enemies. Lazima kuna mtu mwenye atakucriticize, mwenye atakutakia mabaya, mwenye anafurahia akiona ukiumia, mwenye anafurahia akiona ukisumbukana. Yaani you need enemies. Bila enemies huwezi endelea. For you to know that you are on the right path and on the right track, you must have enemies. Na hata kuna hii msemo koma inasemanga hakuna mti iko na matunda mzuri yenye haitupiwangi mawe. Ile mti iko na matunda mzuri ndio watu hukaa hapo sana. Au akili zao zote ziko hapo kwa sababu kuna kitu mzuri. Unaona, so long as uko na nyota inang'aa ndani yako, lazima utakuwa na adui. And the Bible says that God doesn't discriminate. But Jesus doesn't say that hate your enemies, but he says love your enemies, love them, love them, accommodate them. Yani wachukue ni kama ni ndugu zako, mchukue ni kama ni dada zako. Usione adui yako ni kama ni kitu yenye inakufanya usifike penye unataka kufika. Sasa you must understand that you must have enemies. Without enemies, you cannot go where you want to. You cannot achieve what you want to achieve without enemies. So I want to leave us with a verse in Jeremiah chapter 1 verses 19. It says, and they shall fight against you, but they shall not finally prevail. They shall fight against you. Enemies are going to fight against you. They are going to do everything in their power to make sure that you are destroyed. They are going to make sure that you are completely destroyed. They shall fight you. They shall plan against you. They shall come up with ways in which they may want to destroy you. Or they shall come up with ways in which they will make sure that you are not successful in your life, that you do not achieve your goals or your dreams, because they want to see that you are perished, because they want to see that you are destroyed. So the Bible says, Jeremiah says that they shall fight against you, but they shall not finally prevail. They shall prevail, and they shall prevail, but they shall not finally. Watakupiga vita, like, watang'ang'ana, watafaulu kidogo, lakini watafaulu kabisa, watafaulu kukuangamiza, watafaulu tu kidogo kuangamiza kiasi, but watafaulu kabisa. Mungu hatawala. Huh? They shall fight, but they shall fight against you, but they shall not prevail against you. For I am with you, says the Lord. Ona, Mungu anasema watakupiga vita, watang'ang'ana kukushusha chini, watang'ang'ana kukuangamiza, but hawatafaulu. Kwa nini? Kwa sababu uko na weapon yenye, yani uko na weapon yenye iko ndani yako yenye itafanya hawatafaulu. You have the greatest weapon, and that weapon is God. You know, yani with God hakuna kitu inaweza penetrate ndani yako, hakuna kitu inaweza kuangamiza. The Bible says if God is for us, who can be against us? Nani atakuwa kando yako? Yani hakuna mwenye ataweza kukuangamiza kama uko na Mungu ndani yako. Hakuna mtu mwenye ataweza kukushusha kama uko na Mungu ndani yako. Ni Mungu tu anaweza kukuinua, ni Mungu tu anaweza kukuinua, Mungu tu anaweza kukuonekania, ni Mungu tu anaweza kukubariki, ni Mungu tu anaweza kukufanya ufike penye unataka kufika. So if you want to be successful, you must have God. And put God first. In everything you do, put God first. Make sure that there's a God in your life. If you want to succeed, make sure that you have a God. Lazima ukuwe na Mungu kwa maisha yako. Na usiogope kuwa na adui. Unaona? Na wala usihangaike, usikasirike, usikufa moyo, wewe endelea na maisha yako. Unaona? Maadui at some point lazima watajitokeza. Hata wakiisha at some point kuna wengine watajitokeza. Lazima ukuwe na adui. But that doesn't mean that you should give up.
Unaona? Make sure that you remain focused in your goals, in your ambitions, in your dreams, in your visions. Make sure you remain focused. And I'm telling you, as the word says that they shall not prevail. Unaona, they will never prevail. Hakuna mtu mwenye iko na Mungu ndani yake mwenye anaweza pigwa vita na watu wanampiga vita washinde. Hakuna hata kidogo. So today I want just to leave you with this message, and I know in one way or another it's going to help you. I know in one way or another you are going to be blessed. Ni hiyo tu, mbarikiwe.